Ina mapenzi mtoto yake nepi, yule mtoto anachezea bakola anarudi kwao mwenyewe. Nilivyolisikia tu nimedabukwa. Jamani, nimechafukwa. Na jambo ndo nalifanyia kazi. Mbona safari mtaniambia kabisa Mama Salama big up. Haki ya Mungu Mama Khadija.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mama aliyekaa mbele yetu hapa anaitwa Mama Salama. Mama Salama bwana anakuwa na maneno fulani ya busara, kuonya, kufanya nini. Sasa kuna hili sakata kubwa sana la Mama Khadija kutoka na katoto kadogo, kuoana na kuishi nako kinyumba katoto kadogo. Jamaa fulani hivi na miaka asema 18 hivi 17. Papa kuongea naye Mama Salama. Tuambie na tuambiega mjumbe wa mtaa. Huu uchafu unafanyika yeye yuko wapi? Kwa Mama Salama, habari yako bwana?
Safi.
Na leo umependeza kweli kweli bwana.
Mimi mwenyewe sijua mtu wa watu, yani kupendeza kawaida yangu, sinaga baya mimi.
Eh?
Mambo yenyewe hadi kope leo.
Hebu angalia kwanza ile macho watoto wa mjini wanaoga wanaangalia, wanapandisha juu wanashusha chini, kope linatembea. Eh? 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 Pandisha tena kushusha.
Naanza kwa chupa limeamka na chai.
Chupa limeamka na
Chupa limeamka na chai. Ila ni yani pamoja na chupa kuamka na chai. Afu katika maisha kwanza unatakiwa ujikubali mwenyewe. Bwana mimi mzuri. Sitaki hata kuongea uongo. Mimi mzuri naamsha.
hata kama umezeeka.
Lakini najielewa, najiweka smart, sina uparanta mimi. Sasa huyu mwenye uparanta anayeshindwa kuumiliki uparanta wake mpaka anaamua kwenda kuchukua vitoto vidogo. Usiniambie miaka 18 yule bwana wewe.
Yule jamaa
Anacheza kwenye miaka 14, 13. Unajua safari hii kafanya tukio ambalo kiukweli nimewaita niwaambie, naona nyinyi kama mlikuwa mlijui vizuri, yani nimejikuta mimi nyinyi ndo mlijui vizuri, nataka nilitrendishe, alafu leo hii hii tunalifanyia kazi, yule mtoto anaondoka pale ndani. Aja yule kamchukua yule mtoto, sio kwamba hata kimahusiano sana, yule anatumia kafara zake kupitia mapenzi. Na kingine, nyota hana yule dada, nyota hana.
nyota ya kupendwa mama.
Hana. Matokeo yake ndo anachukulia watoto wetu sasa. Anatuharibia watoto wetu. Miaka 14. Leo wewe ukaenda ukaishi naye kiunyumba, unawatufundisha nini? Jamani amenichefua. Unajua nilikuwa nimetoka, nilikuwa zangu huko Kidugalo, nilienda kwenye shughuli. Sio mnanielewa, ndo nimeingia leo asubuhi. Ndo nakutana na hii habari, imenichoma moyo, imeniuma. Mama ule mtoto kaniletea mashtaka asubuhi. Ni ambaye amekuja siku mbili zote alikuwa hanioni. Nikamwambia nilikuwa zangu huko Kidugalo, nimeenda kutrendisha mambo yangu huko.
Tulishangaa kwanza ili jambo limetokea mtaani kwako Mama Salama, na Mama Salama ukiwepo mtaani mambo haya hayaharibiki haribiki, tukashangaa haya mambo yametokeaje? Kumbe ukuwepo ndugu yangu.
Nilikuwa sipo, ndo ninavyokuambia nimeingia leo asubuhi. Hamad yule mama ndo nasikia ndo akaambiwa Mama Salama kashuka hapo. Ndo na yeye namuona huyu anakuja wangu wangu nini, anakuja analia. Nikaumia sana roho, sitaki kuongea uongo, nimeumia sana. Kweli natrendisha, lakini hili kama mzazi mwenye kujielewa, single mama ninayejielewa, limeniuma sana.
Okay, yule mama mwenye yule mtoto anaitwa Mama Osama anasema alichokueleza kikubwa nini? Maanake sisi tuliongea naye, lakini inawezekana na wewe kuna mambo yako mengine amekuelekeza kwamba ilikuwaje kwaje mpaka yule mama kafanikiwa kumchukua yule mtoto, au labda alimshawishi kama alivyomshawishi Mama Hasani kipindi kile.
Alichokifanya yule bibi, aliunga ushoga na mama huyo. Alivyounga ushoga, ule urafiki umeendaenda, kumbe huku anaendelea kumnyenga yule mtoto, anampa viela. Si unaelewa? Kila siku mara 5,000. Ma yule mtoto akipewa 5,000 kama kapewa 500,000. Mtoto yule kapagawa. Vile vya 5,000 akaviona na vinazidi, kila siku vinazidi. Ndio yule mama kumwambia kesho nina mazungumzo na wewe nyumbani kwangu, yule mtoto kwenda kama kawaida yake atakuwa kavinyunyiza vijidawa. Kwa hiyo yule mtoto alivyoingia pale kapagawa akili. Mtoto haelewi, lakini namhakikishia ataelewa.
Mnachukua hatua gani sasa? Mnaenda kuchukua hatua gani? Kwa sababu mtaa unaharibika kama mnakuwa mnaacha uovu huu unaendelea, mnauacha tu.
Nishampigia simu mwenyekiti mpaka sasa hivi ninavyoongea, mwenyekiti wa mtaa. Sijataka ni hili jambo nilifanye mwenyewe bila ushirikiano wa serikali kunipa support. Nimeshampata mwenyekiti wa mtaa, nimempigia, nimemuelekeza nilichokifanya mimi sasa. Yaani yule kesho, jamani, mwenyekiti kaniambia leo kuna sehemu ana kikao, kesho yule atachezea bakola yule bibi, uchawi wake haumuogopeshi mtu, uchawi wake usitufanye akatutesea watoto, kwa sababu yule ni mtoto. Jamani, sijui mnaelewa? Mimi naona kama hamnielewi. Yule ni mtoto, mamake anaumia kama mzazi.
Mmechagua timu ya adhabu ya iwe bakora.
Yule anachezea bakola, yule bibi ananijua, ananielewa.
Kawaida yangu ni kurekebisha mtaa na mtaa nitaurekebisha. Siwezi kuona jambo kama lile linafanyika ndani ya mtaa wangu. Nilishakataa hizo tabia. Kwangu hazipo. Lakini yule bibi ananiletea tabia hizo, sijamuelewa hata kidogo kwa kweli ni naye.
Mimi nikajua unarekebisha labda kwa kuongea tu kwa chamba kama hivyo, kuwasemea umbea labda ndo atarekebishika. Kumbe mpaka fimbo unatumia.
Yaani sasa yule fimbo ndo adhabu iliyo sahihi. Yaani ile itakuwa fundisho kwa wengine wote waliojiri. Anachezea bakola, jamani fimbo. Si mnanielewa? Ili jambo nimelifikisha kwa mwenyekiti, hata akienda kunishtaki ina maana mimi tayari nishamdhibiti.
Ah, umewahi mapema. Kwanza ngoja kwanza, huu mtaani kwa nini wamama wanakuwa na tabia hizo? Mwanzoni tulikuwa tunasema wanachukua vibenteni. Sasa yule hata kwenye kibenteni sijui kama yupo.
Jamani yule hata kwenye kibenteni hajafika mwanangu. Hajafika. Alipo sio ubenteni. Asa anamfanya nini mlione lile jibibi lililokuwa lipana kama mfuniko wa ndoo, leo eti yeye ndo kitoto kikiangalia kama kitoto chake yani cha mwisho labda. Unajua kanikwaza sana eh? Mama Khadija, sitaki kuongea uzambi, umenikwaza ndo nimerudi na hili swala lako ndo nalivalia njuga sasa, nalivalia njuga kama kawaida yangu. Nadhani unanielewa. Nikivalia jambo njuga nalivalia kweli kweli. Yaani hii ni kwa ajili yako. Bwana Mama Khadija, huyo mtoto anatakiwa arudi kwao leo hii hii. Dada, nitakukunguta bakola wewe. Jamani, nishaielezea serikali kwamba akija kunishtaki mimi nishawahi. Hapo unavyoona naenda kukata na hadi na Arabi, yani naenda kumkatia Arabi kabla sijampiga.
Ndio unapiga sasa.
Yaani afu ndo napiga. Unajua ule uparanta sitaki kila mtu ampe. Dada ana uparanta huyo.
Paranta ni nini?
Uparanta ni ugonjwa fulani. Dada anajikuna yule akikaa kala chanuo. Si mnanielewa? Ni kuru kuru. Kwa nini akampa yule mtoto wa watu? Nyota huna basi. Nyota huna kaoge. Nyota huna ongea na watu. Wewe usijikuta mchawi wewe. Jiroge mwenyewe sasa utaweza.
Aloge uparanta utoke.
Utoke aroge pia watu wenye heshima zao, wenye umri wake waende wamfuate. Yeye anatokea anaenda kuchukulia vitoto, maana yule mtoto anambaka. Jamani yule mtoto kabakwa. Kabakwa na jibibi lenye uparanta wake mjini. Ndio kambaka yule mtoto.
Mimi nilivyokuwa naangalia Mama Salama leo naona umejipodoa nini kope nyingi, kajua naona nataka vitoto vitoto kama vile.
Vya nini mimi nataka eka eka mimi? Nataka pressure mtoto hata ubobo wa shingo hujamtoka mimi wa nini? Wa nini? Mimi nadili na watu wazima. Kwanza sina nyota ya watoto, mimi nyota yangu ya wazee wenzangu. Ndio nyota yangu. Kwa kweli nina nyota ya wazee. Sijawahi kupatwa na nyota vitoto. Aka bibi wa watu mimi napendwa na wazee
Wanapendwa na wazee wenzao.
wenzangu.
Na unavyojiweka fresh unawavutia watu kidogo wa umri wako. Yule mama kidogo unaona chafu chafu muda mwingine ana mambo fulani ya kujipodoa kitoto kitoto kama mtoto.
Ana yule anaweza katoboa hadi wiki haogi. Sasa mtu wa dizeo unamuelewa, nyota ataisafisha vipi na kuoga haogi. Basi nongo nongo, ndio maana hata kipaka losheni haimfai. Losheni pia inakataa, yani sura ishakataa nchi kiufupi labda. Muelewe hilo. Sasa na mimi namwambia ili limeisha, nitalifanyia kazi mimi kama Mama Salama, siwezi kuliona hilo jambo likipita. Jamani, niachieni mimi.
Lakini ni kama yule jamaa na mapenzi na yule mama, kwa sababu tulipoongea naye anasema yeye wanapendana na yeye ndo anayemtaka yule mwanamke. Kwa hiyo ni yeye maamuzi yake. Huoni kama kuna mapenzi?
Haina mapenzi, mtoto yake nepi, yule mtoto anachezea bakola anarudi kwao mwenyewe. Na chochote alichokiacha kwa yule mama atakibeba. Jamani, nadhani hata mlikuwa mnashangaa ili jambo mbona Mama Salama hatujamsikia. Nilienda Kidugalo, nimerudi na ndo nalifanyia kazi.
Anachapwa mtu.
Anachapa yule mtoto kwanza, anapigwa bakola, anarudi kwa mama yake mwenyewe. Na ataomba hani yule kwao karibu yake atapanda boda boda. Maana ataona pia akifika kwa miguu anachelewa.
Mimi kajua labda mnamuogopa Mama Khadija, kwa nini anafanya ule ukorofi mtaani hapa?
Watu naogopaga mtu mimi. Naogopaga mtu mimi. He, siogopi mtu mimi. Na bifu na mganga, sembuse yeye mchawi. Mganga anayekutibu wewe mimi ndo nina bifu naye. Tena nina bifu naye kindaki ndaki.
Sembuse Mama Khadija.
Sembuse yule Mama Khadija mweupe kabisa yule, mdogo tu yule. Uchawi kajifunza juzi, hana hata madigrii. Ana digrii gani za uchawi yule? Mimi nadili na watu wenye digrii za uchawi, sio yeye yule kunguni mmoja. Akitumbuliwa anatoa harufu chumba kizima. Mimi yule atanieleza nini mimi yule? Ndio nishamwambia. Kama anaelewa hili, yule mtoto aondoke sasa hivi. Na kama akijizima data, bakola anachezea yeye na hicho kitoto chake.
Wote wapate.
Yaani wote wanachezea bakola, jamani.
Okay, Leo umerudi ndo unapewa hizo taarifa. Kwanza umezipokeaje ulipokuwa unasikia kwamba bwana Mama Khadija anatembea na, kabla hata hujajua vizuri, Mama Khadija anatembea na katoto kadogo?
Kama unavyoniona, nilivyolisikia tu nimedabukwa. Jamani, nimechafukwa. Nimechafukwa mwenzenu. Nadhani hata nyinyi wenyewe mko mnajiuliza mbona Mama Salama vipi? Nilikuwa sipo na ndo nimerudi na jambo ndo nalifanyia kazi. Mbona safari mtaniambia kabisa Mama Salama big up. Tumeelewa. Una baya, una kazi ndogo wewe. Yule namkunguta jamani. Na mchapa bakora yule.
Ina maana yule mama nini anakuwa anatafuta kwa vijana wadogo, kwamba labda kuna pesa anapata au ni nini?
Nashindwa kuelewa na hao wanani wake wakulungwa wake kwamba jamani uchawi wake kwa nini mmemwekea kwenye watoto?
Kumbe ni uchawi iko.
Ule ni uchawi. Na uchawi wake alivyopeleka kwenye watoto anakosea kwa sababu anatuharibia wanetu. Hasani huyu mpaka sasa hivi hatuelewi mwafaka wake ni upi. Sasa hizi akachukua kale katoto kadogo jamani, bado
Kuna uwezekano unaka kakotoa kwa fala.
ndio kuna kuelekea. Na mwishowe atalogwa na yule mama yake yule mtoto pia. Sasa sisi tunataka tumuwai yule kama kabla hajarogwa. Ehe, tunamuwai yule mama kabla haja, kwa sababu atamloga, atamwambia wewe njoo nikuingize huku kama mama Hasani. Matokeo yake sasa hivi faida hana, anateseka kuhusu mwanae tu. Ehe.
Okay, labda nyinyi wa mama huko kinachosababishaga labda wa mama wakubwa kutembea na watoto nini?
Wapo wengine wana mambo yao kama hivyo ya kichawi. Wapo wengine nyota hamna, anaona bora akikishawishi kitoto kitaenda sawa. Na wewe nyota utaipata vipi wewe kuoga uogi? Nyota utaipata vipi wewe? Wewe sio hata kuji make up, wewe sio wa nini, yani wewe upo upo tu kama amuma. Wewe utapendwa na nani wewe? Bwana mama Salama watu, mimi nina nyota yangu ya wazee. Bwana mimi sijaitongozwa na vijana. Mimi ni wazee tu na mimi ninawapenda hatari wazee wenzangu. Vijibabu vya watu mimi ndo ninadili navyo, sitaki watoto wa nini mimi kuweka eka, nataka stress za nini?
Watu wanasema kwa vibabu kule mnafuata hela sio mapenzi.
Mimi na kwa babu hivyo kwa sababu mimi si single mama. Kwa babu nitafuata nini kama sio hela?
Kwa kweli unafuata.
Hela tu. Shikamoo kelele. Hapa mchai pesa.
Okay, kwa nini Mama Khadija anashindwa labda kuwapata wanaume wenye wa umri wake au hata angalau waliomzidi umri?
Haezi kupata kwa sababu nyota yake kwanza imekufa. Hana nyota. Nyota yake imekufa, imegubikwa gubi gubi. Sio mnaelewa? Hana. Na uparanta kama ule mzee anataka uparanta. Watoto hawauoni lakini watu wazima wanauona ule. Jiuso likipakwa hata mafuta ya nazi pia haing'ai. Wewe utataka na nani babu wewe utataka kutuharibia watoto wetu? Jamani hili nalifanyia kazi. Sitaki leo kutrendisha vitu vingi kwa sababu nina hasira. Yule bibi alivyokuja amenililia sana akiomba msaada. Mtauona umuhimu wa Mama Salama katika mtaa. Nimefuatwa kazi yangu kurekebisha na hili nalirekebisha. Haki ya Mungu Mama Khadija unaroga wewe. Lakini safari hii arogwi mtu. Yaani hapa kazi kazini.
Okay. Labda ushauri gani sasa unaweza kumpa yule mama, kwa sababu yule mama naye alikuwa anazijua tabia za Mama Khadija na bado akaleta urafiki naye. Ina maana alikuwa nini alichokuwa anakitafuta kwa?
Unajua wale nao vinjanja. Ushanielewa eh? Mama Khadija akiunga urafiki na wewe jiulize mara tatu, ana nini? Anataka nini? Vinjanja akienda pale kabeba vinyama vyake vya bukujelo hapo kwa bonge, anampelekea na yeye akiangalia mchana alikuwa anapiga pasi ndefu, msosi umeingia, yule bibi akajikuta ushoga umenoga. Sasa na akae kwa kutulia na yeye. Tena akae kwa kutulia kabisa.
Anakuja analialia yeye, maana yake wenzake walisha.
Unalia wakati unajua kabisa historia Mama Khadija mtaani unayo. Sio kwamba wewe mgeni wa mtaa umehamia jana au juzi, na maana wewe tayari una miaka yako hadi namba yako kwa mwenyekiti imetoka. Kwa hiyo wewe usijikute kwa shida zako kuja kutupa eka eka. Nalifanyia kazi kwa ajili ya wananchi wote. Na silifanyii kazi kwa ajili ya kukupenda wewe au vipi. Kwa sababu ni kilanga chako na siku zote hapewi pole mwenye kilanga.
Unamwambiaje Mama Khadija labda maneno ya mwisho?
Ninachomwambia usalama Mama Khadija leo, usalama wake aondoe yule mtoto pale arudi kwao. Anajizima data, hataji kumtoa. Jamani, nitakuja kuwaambia nilichomfanya.
Eti tunasikia yule mtoto bado anasoma VETA, lakini yeye ameona tu akae naye.
Hebu niambie, hajaenda shule na wiki ya tatu.
Amekoma naye.
Kakomaa hapo kwa Mama Khadija. Sasa Mama Khadija anachokitafuta nini? Serikali ingilie kati. Sasa kabla serikali haijaanza, naanza serikali ndogo.
Unapiga.
Yaani napiga.
Jamani, Mama Samia, ukisikia nimekamatwa nimeenda polisi, uje unitoe, kwa sababu naona sitatolewa na mtu mwingine yoyote. Wewe ndio utakuwa wewe wa kuja kunitoa. Si unaelewa?
Utapiga.
Yaani napiga. Jamani, na magongo hapa tumekata muembe. Sitaki hata kuchukua fimbo ndogo ya kunichosha ikatike. Nachukua jigongo. Tandika ule mtoto kwanza. Yaani yule namwambia usalama ule mtoto akitaka asichezee bakola, aondoke sasa hivi. Kwa lile lijibibi. Sasa hivi.
Okay, labda kama una neno lolote la ziada la kuongea wakati tunamalizia hapa, hasa kuhusiana na hizi tabia za wamama wakubwa na vijana wadogo.
Tabia sio nzuri, hazifurahishi, hazielimishi jamii. Jamani, hilo ndo ninalowaambia, kuweni makini. Nimeanza na mtaa wangu. Jamani, nikiitwa kwenye mtaa wako utanichukia. Nikiitwa kwenye mtaa wako utanichukia. Sinaga baya. Na leo naongea niko serious, na maana nimemaanisha. Nimechafukwa na tabia ya yule dada. Sijaipenda hata kidogo.
Okay, asante kwa muda wako.
Aya, asante.